Wachezaji wako vizuri. Tuna jumla ya wachezaji 23 ambao tumesafiri nao, kasoro wale majeruhi ndio ambao tumewacha, lakini waliosalia wote wapo kwenye kikosi. Imetulazimu kwenda na watu wengi kwa sababu tuna mechi mbili mfululizo. Tuna mechi tarehe 20 dhidi ya US Gendarmerie pale Niger, lakini baada ya hapo tuna mechi tarehe 27 dhidi ya RS Berkane kule Morocco. Kwa hiyo tumeenda full full ili kutengeneza rotation kubwa ya kikosi, kuwapa nafasi kila mchezaji apate nafasi, kwa sababu vita ni kubwa huko tuendako.
Tumemwona katika kikosi imemjumuisha Clatous Chota Chama, lakini Chama haruhusiwi kucheza katika michuano hii. Vipi hilo likoje?
Yes, Chama tumeamua kwenda naye kwa sababu tunakaa siku nyingi huko safarini, tuna siku 10 na tukirejea tu hapa tarehe 28, tarehe 3 tuna mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Biashara. Kama tungemwacha Chama hapa Dar es Salaam, tafsiri yake ni kwamba angekaa siku 10 pasina kufanya mazoezi na wenzie. Tafsiri yake ni kwamba kuna uwezekano akapoteza fitness, kuna uwezekano ule muunganiko ambao tayari umeshaanza kutengenezwa kwenye timu ukapotea. Siku 10 kwenye mpira wa miguu ni siku nyingi kweli kweli. Kwa hiyo tumeamua kwenda naye ili apate fursa ya kufanya mazoezi na wenzie, lakini kubwa kabisa ile chemistry ambayo imeanza kuonekana iendelee kujengeka. Tukirejea huku kwenye vita ya NBC na Azam Sports Federation, kusiwe tena na muda wa kuanza kukutana. Kwa hiyo tumeamua kwenda naye kwa sababu za kiufundi kabisa.